Wa Mungu, upande wangu wa kishoto kuna bendera ya kina baba, upande wangu wa kulia kuna bendera ya muungano ya wakina mama. Tunapobeba bendera na kuingia nazo kanisani, kuna ashiria ya kwamba ndani ya kanisa kuna muungano wa wakina mama ambao wameungana katika kicho na mafundisho ya Kristo. Tunapobeba vile vile bendera iliyo upande wangu wa kishoto, tunasema nini? Tunasema kanisa hili wako wakina baba, wako katika muungano, wameshirikiana wakaungana katika kicho na mafundisho ya Kristo. Katika Waefeso mlango wa 5 unasema, enyi wake watiini wanaume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa lilivyotii Kristo, vivyo hivyo wake nao watii wanaume zao katika jambo hili. Paulo analiandikia kanisa la Waefeso wakiwa wanaishi katika jamii, na jambo la muhimu hapa alikuwa anaeleza umuhimu wa mwanamke kuchukua nafasi yake ya kumtii mwanamume. Inaonyesha ya kwamba mambo ya mke kukosa kumtii mwanamume hayakuanza leo, yalianza zamani. Na tumeona katika nyumba nyingi, tumesikia kwa matangazo, mwanamume ameua mwanamke, na anapoulizwa amemuua kwa nini, sababu zinazotolewa ni sababu mbalimbali. Lakini sababu hizi, iwapo akina mama wataendelea kukaa katika muungano na mafundisho na kicho cha Kristo, nataka kuamini mambo haya yataweza kuepukana. Lakini je, ni kwa sababu wakina mama wamekosa kutii wanaume zao? Wapo kina mama wanatii wanaume zao, lakini katika kutii wanaume zao vile vile bado wanaume wanapata shida. Sasa tuliulize kanisa la Kristo, hasa wakina mama wanaokuja kanisani, tujaribu kuuliza ni wangapi wanaopewa changamoto na wanaume zao? Sisi tulio baba, utapata ni namba kubwa sana. Lakini tunaambiwa mwanamke vivyo hivyo anapaswa kumtii mume wake. Mstari wa 25, enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, pate kujiletea kanisa utukufu, lisilo na ila wala kunyazi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imempasa mwanamume nao kumpenda wake zao kama miili yao wenyewe. Kanisa wanaambiwa wale wanaume wanaoshiriki katika kanisa. Huenda ikawa umetarajia mwanamume kama mwanamume kupaswa kuwa na mke anayekutii, na mke huyo akakosa kutii. Lakini wanaume tunaona changamoto inayoonekana mahali hapa. Kanisa linatarajia umpende mke wako kama unavyojipenda wenyewe, kama unavyojipenda mwenyewe. Na kweli ni wangapi wanaume? Napenda kisa kimoja ambacho nilikiona. Mwanamume simu yake imeangaliwa na ina majina tofauti. Jina lingine limeandikwa pale Suzuki, lingine limeandikwa Corona, lingine limeandikwa jina hata la chakula, na wengine husema hayo majina yana maana yake. Sasa tujiulize sisi kama Wakristo tunapozibeba bendera hizi na kuingia katika ibada, Ibada inapoanza tunazichukua na mtumishi wa Mungu anazipokea, anaziweka mbele kusema hakika wako akina mama wamepewa mafundisho ya kutii wanaume zao. Wako akina baba ambao wamefundishwa kupenda wake zao. Wapendwa, mambo yale ambayo tunayaona ya kuuana kila wakati katika familia, haswa huku Kenya, unakuta kila wiki mwanamke ameuawa, mwanamke ameuawa. Kuna yale yanatangazwa, mengine yasiyotangazwa. Ndio mtu mmoja akasema haoni shida ya divorce, haoni shida ya separation, lakini kwake kinachomuuma sana ni kuwa na mtu ndani ya nyumba asiyeona thamani yake, ya kwamba mama unatii mume wako, lakini mume wako haoni thamani yako. Baba unapenda mume wako, lakini mume wako haoni thamani yako. Lakini neno linasema nini? Wewe kama mama unaambiwa endelea kumtii mume wako, endelea kuomba na kuendelea kutekeleza wajibu wako uliopewa na Mungu. Huenda ikawa wewe baba tunakwazwa, lakini tuendelee kuwapenda wake zetu na kuendelea kumuomba Mungu kama vile Kristo alivyopenda kanisa, na sisi tukaweze kupenda wake zetu. Wacha tunapoimba na kusema bendera ya Bwana ikapepee, tunapopepea hata hankachifu zetu ama vitambara mbalimbali, tunapoimba wimbo wa kusifu na kuabudu, wacha bendera ya wakina mama ikapepee kwa kazi zinazofanyika ndani ya nyumba, vile Mungu anavyoonekana. Wacha bendera ya kina baba ikaweze kupepea tukimsifu Kristo, watoto wetu, vizazi vyetu, kanisa likaone kweli kuna umuhimu wa kujiunga na vikundi hivi. Hebu Mungu akatusaidie tukawapende wake zetu, na wanawake ama wakina mama mkawatii wanaume zenu. Mungu akatubariki na akatuongoze kama inavyompendeza, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.